Jina naitwa Maria James Agustino. Nilikuja mwaka jana hapa mwezi wa tatu, niliandika kesi zimekwisha.
Ukaandika kesi?
Zimekwisha.
Ndio.
Nikaandika kwamba nipate kubeba ujauzito, lakini pia nikaandika kwamba tupate kununua viwanja.
Ndio. Aha.
Nikaandika idadi ya viwanja, lakini katika vyote tulivyoviandika, katika kupata tukapata zaidi ya vile ambavyo nilivyoandika.
Zaidi ya ulivyoandika.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo niligundua kwamba tayari nishakuwa mjamzito. Nikaenda hospitalini ili nianze process za masuala ya ujauzito.
Ndio.
Lakini baada ya kwenda kupima nikaambiwa kwamba nina uvimbe na nina maji. Na wakati huko nyumbani nimepima nikakuta kwamba nina ujauzito.
Ulisema na mtoto, ulifikiri, ulipima ukaona una mimba.
Ehe, nyumbani.
Ulipoenda hospitalini hamna wanasema hamna mimba.
Ehe, nyumbani nilipima nikakuta ni mjamzito.
Ukienda hospitali
Nikaambiwa nina uvimbe nina maji.
hauna ujauzito.
Ehe. Basi nikarudi kwa kuwa natumia maji na mafuta, nikaendelea na maombi, nikarudi tena hospitalini kufanya check up.
Ndio.
Baada ya kurudi wakaniambia kweli wewe ni mjamzito, lakini pembeni yako kwenye mfuko wa uzazi kuna shimo.
Aha.
Basi baada ya hapo nikarudi tena nyumbani, nikawa nakuja hapa kwenye ibada, natumia maji na mafuta, nikafunguliwa na mtoto ni huyu.
Ndio. Tayari.
Ndio.
Uvimbe uko wapi tena?
Hakuna.
Tundu hakuna shimo tena.
Hakuna tena. Mara nilienda kupima tena wakasema, mpaka wakaniambia, wakaniuliza wewe una watoto wangapi? Nikamwambia mpaka sasa hivi ni mimba yangu ya tatu. Wakasema mbona kizazi chako kinaonekana kama ni mimba yako ya kwanza?
Pigia Yesu makofi. Yaani wakaona ni kipya.
Wakaona ni kipya, mpaka wakasema hata jinsi kilivyokuwa kimemshikilia mtoto kimeshikilia kana kwamba ni kipya kabisa.
Ayaya.
Na baada ya hapo pia tuliandika maombi ya kupata kununua gari.
Ndio.
Ehe, tukaandika na kweli gari tukapata.
Tayari.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Gari mmepata, viwanja mmepata, mtoto, nyumba, mmejenga na nyumba.
Tumepata na tumejenga nyumba ya kupangisha, ndio tunaendelea kuiboresha.
Mmejenga tayari.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Ayaya. Njoo. Kuja na nani mwenyewe?
Nimekuja na familia yangu.
Mume wako yuko wapi?
Ndio. Yuko kule.
Mwambie bebi wangu njoo.
Bebi wangu njoo.
Ayaya. Mmefurahi. Brother, aliyoshuhudia mkeo ndivyo ilivyo.
Nimefurahi. Ni kweli tena kuna zaidi ya hapo.
Kuna zaidi ya hapo.
Ndio.
Nini tena?
Kwa sababu kabla ya tujaja madhabahu hii, mimi kwa fani yangu ni architect na pia ni mhandisi.
Ndio.
Kabla ya hapo nilikuwa napata tenda ndogo ndogo tu.
Aha.
Lakini baada ya kuanza kukanyaga madhabahu hii nimepata tenda kubwa kubwa.
Kubwa kubwa.
Kubwa kubwa kuanzia ghorofa 6, 14.
Pigia Yesu makofi. Oh. Mungu akuongeze na kukuzidisha kila mmoja. Aha, umefurahi.
Nimefurahi sana.
Mungu amewatendea.
Amina.
Mnaishi wapi?
Tunaishi Goba.
Weka mikono hivi. Ninawaongeza kwa jina la Yesu Kristo. Na kuongeza mafanikio na tenda mara saba zaidi. Pokea baraka. Na wewe pokea baraka. Na wewe pokea baraka. Na waongeza baraka na mafanikio mara saba zaidi. Kibali kiwe juu yako na nyota yako ikang'ae. Anaitwa nani?
Anaitwa Adrey.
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 Adrey, na kubariki utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu in Jesus name. Amen. Muwe na amani, mbarikiwe.